Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunakwenda kutazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu,
Naam.
bila shaka leo tunakwenda kutazama namna ambavyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alayhi wasallam.
anasema thabata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana khatamuhu min fiddatin wa fassuhu minhu wa kanat qabi'atu sayfihi fiddatan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Thabata anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, imethibiti ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
kana khatamuhu min fiddatin, ulikuwa muhuri wake Bwana Mtume Muhammad una rangi ya fedha baina ya mabega yake Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika wafassuhu minhu, na pete aliyokuwa akivaa Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
ilikuwa ni pete ya madini ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alivaa pete ya madini ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa kanat qabi'atu saifihi, na ulikuwa mpini wa upanga wa Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
fiddatan, ilikuwa ni Maadini ya fedha. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, tunaona Bwana Mtume Muhammadin sallallahu abariki wasallama alikuwa anavaa pete, lakini pete yenyewe ni ya maadini ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika darsa wakati tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekh zetu alituambia hapa kuna vitu vinavyoitwa rumuzwe alilmi, kwa maana alama za uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana?
Naam.
Alfidda, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akavaa pete ya maadini ya fedha? Kwa nini Mtume amevaa pete ya maadini ya fedha? Mtume hafanyi kitu ila kitakuwa na faida, na kadhalika Mtume havai vazi la aina yoyote ila lina faida, na kila anachofanya Bwana Mtume Muhammadin kina faida duniawiyan wa ukhrawiya, kwa maana duniani na akhera. Sasa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama pete yake ilikuwa ni pete ya fedha? Hapa ndipo ambapo nataka twende vizuri biidhnillah, tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Naam, mashehe zetu akatuambia alfiddatu a'la alkahraba baina jamii alanasiri almawjudati. Mashehe zetu akatuambia maadini ya fedha namna alivyoyajalia Allah subhanahu wa ta'ala ni maadini yaliyosheheni kiwango cha umeme biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena baina jamii alanasiri almawjuda, baina ya maadini yote ambayo yanayopatikana katika ulimwengu huu, maadini ya fedha ni katika maadini ambayo yana kiwango bora sana cha umeme. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama kana fasuhu min alfidda? Kwa nini Mtume pete yake ilikuwa inatokana na maadini ya fedha? Kitaalamu, kwanza maadini ya fedha ni maadini yenye kiwango cha umeme ukilinganisha baina yake na baina ya maadini mengine. Fedha iko vizuri sana katika sala zima la umeme. Waladaiha ala hararati baina jamii almaadin, lakini kadhalika maadini ya fedha yana kiwango kizuri sana cha joto baina ya maadini mengine. Maadini ya fedha yana kiwango kizuri cha joto baina ya maadini mengine. Hapo mnaanza kunielewa sasa faida ya maadini ya fedha biidhnillah. Kwa hiyo kuvaa pete ya fedha ni kitu kizuri sana, kwa sababu kina uwezo wa kusaidia katika majambo mengi sana katika mwili wako biidhnillah. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Sasa wataalamu wakasema taamalu lfiddatu ala tahakumi lkamili fi durati damawiya, kwa kuwa fedha ina maadini, yani kwa kuwa fedha inatengeneza umeme na kwa kuwa fedha inatengeneza joto, kwa hali hiyo sasa taamalu lfiddatu ala tahakumi lkamili fi durati damawiya. Kwa hali hiyo sasa mtu akivaa pete ya fedha, maana yake mwili wake huyu mwanadamu utatengeneza mfumo mzuri wa mzunguko wa damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo damu itakuwa inazunguka vizuri, kwa sababu fedha namna ilivyo zile juziyati zake zile, yani kwa maana dhara atom zake zile zinapoingia katika mwili wa mwanadamu zinatengeneza nishati ya umeme, na nishati hii ya umeme itatengeneza mifumo ya mzunguko wa damu utakuwa bora zaidi. Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anavaa pete ya fedha, kwa sababu Mtume hafanyi kitu ila kina faida duniawiyan wa ukhrawiyan, duniani na akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo damu itakuwa inazunguka vizuri fi jismil insan, katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watuaddi ila tanzimi dhaghti dami ladaihim, na kwa hali hiyo, kwa kuwa fedha ina kiwango cha umeme, lakini ina tabia ya kutengeneza Joto, basi hii ina uwezo mzuri kabisa wa kupangilia mifumo ya migandamizo ya damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu ukiwa na dhaght ni hatari, unaweza kupata mapresha, lakini ukiwa na pete ya ambayo bila shaka ndani yake pete hii ni pete ya madini ya fedha, ni muhimu sana, ina uwezo wa kuondosha, wa kupangilia mfumo wa dhaght wa ule mgandamizo wa damu ladaihim, kwa wale ambao wenye tabia ya kuvaa pete ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Mtume alikuwa akivaa pete ya fedha, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua fika anachofanya nini biidhnillah. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Lakini kadhalika watandhimu amaliyati tamthili alghidhai, lakini kadhalika ukivaa pete yenye maadini ya fedha ina nafasi bora ya kutengeneza mfumo wa umeng'enyaji mzuri wa chakula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Nishati ya umeme iko vizuri, mfumo wa joto uko vizuri. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo itatengeneza umeng'enyaji wa chakula utakuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima uvae kitu kwa maarifa, usikurupuke kurupuke tu. Tunaona sawa? Ili mambo yaweze kwenda vizuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallama anajua anachokifanya kipo katika taratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Haya, lakini kadhalika wayuqallilu min alijhad, lakini mtu akivaa pete ya fedha, maadini ya fedha, hii inapunguza stress, inapunguza stress kwa sababu nishati ikiwa iko vizuri, hata ile mifumo ya mawimbi yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu inakuwa iko vizuri, kwa maana hiyo stress zinapungua na unakuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii tulivyosoma somo la namna ambavyo umeme unavyoweza kwenda na kurejeshwa tena kutoka katika ubongo kurejea katika mwili wa mwanadamu, mnaelewa vizuri katika namna ambayo tulisoma nishati inavyoweza kutengeneza mambo yakawa katika hali ya namna bora kabisa biidhnillah. Kwa hiyo lau kama mtu atavaa pete ya fedha, basi bila shaka pete hii kwa kuwa inazaa kiwango cha mawimbi ya umeme, kwa hali hiyo huyu mtu biidhnillah hata mfumo wa stress utafanyaje? Utaondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa bisababi almajali almaghnatisi, na ni kwa sababu pamoja na kuwa na kiwango cha umeme, lakini katika maadini ya fedha yana kiwango cha magnetiki, kwa maana mvutano, umeme wenye asili ya sumaku katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa pete ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa basi, kwa kuwa ndani yake kuna majalul maghnatisi, kwa maana kuna magnetic, kwa maana asili ya mvutano, fa innahu yatamattau bidurati damawiya wa yusaidu jamia a'dha'i ljismi bishaklin afdalin. Kwa hali hiyo sasa, maana yake mfumo wa mzunguko wa damu katika mwili wa huyu mwanadamu utakuwa mzuri sana na utasababisha mwili kustarehe. Wa yusaidu jamia a'dha'i ljismi bishaklin afdali, na utasaidia viungo vyote vilivyo katika mwili wa mwanadamu tena katika hali iliyokuwa bora na nzuri zaidi. Viungo vya mwanadamu vitafanya kazi vizuri kwa sababu tu ya wewe kuwa umevaa pete ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Lazima tukisema majambo ya tuwe tuna maarifa nayo na ujuzi nayo na taaluma nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fa indama la yakunu lighudadi jismika nishatun muntadhimun wa jayidun wa yakunu ifrazu al-uruq al-araqi wad-duhuni ala basharatika mufuritan. Mashekh zetu wakatuambia katika hali ya namna hii sasa, wakasema ya kwamba faindama la yakunu lighudadi jismika, pale ambapo itapokuwa katika tezi zinazopatikana katika mwili wako kukiwa nini? Kukiwa hapapatikani nini? Nishatun au nashatun, kukawa hakuna nishati.
Lakini tena muntadhimun, nishati yenyewe iliyopangika vizuri, ikawa maana yake mwili wako ukawa nishati zake hazieleweki eleweki, hazijakaa katika utaratibu mzuri. Tena wayakunu ifrazu laraq, basi lau kama mtu atavaa pete yenye madini ya fedha, basi mwili utakachofanya utakuwa unatoa jasho kwa wingi sana, waduhuni, na hata mfumo wa mafuta, ala basharatika, kupitia katika ngozi yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukivaa pete ambayo bila shaka ni ya madini ya fedha, basi pete hii ikawa inatengeneza nishati, mwili unachemka na unatoa kiwango cha jasho pamoja na mafuta ambayo yanakuwa yamegandamana mwilini kama sumu ambayo inaweza kuleta athari na mashaka mazito katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo ukisema pete yangu inanilinda, maana yake kwa lugha hii inaondosha sumu na kuondosha madhara katika mwili wa mwanadamu. Bado sio tatizo hilo, upo sawa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukisema inakulinda kama yenyewe ndo Mungu, hapo tatizo. Lakini kama inakulinda kwa maana inaondosha athari za namna hii kutokana na zile juziyati alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, hamna tatizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Tunakwenda sawa? Mashekhe zetu akatuambia istikhdamu lfiddati, yani kwa maana matumizi ya fedha, kwa maana pete ya fedha mtu akavaa, yusaidu fi lhufadhi ala murunati lawiyati damawiya, inasaidia sana kuifanya mishipa ikawa vizuri, kwa maana ikawa ina uwezo wa kustanuka na kusinyaa kwa taratibu zake. Ukivaa pete ya fedha, kwa kuwa ina nishati ya kutosha, nishati ile ikaingia katika mwili wako, basi hata mishipa ya damu inakuwa inapumua vizuri, kwa maana inatanuka na kusinyaa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu nishati itakuwa ipo sasa na mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Tena fi jismi linsani, katika mwili wa mwanadamu. Wa hadha yal'abu dawran muhimman fi takwini al'idham, na ikiwa katika hali ya namna hii sasa, hii ina nafasi bora kabisa ya kutengeneza vizuri kabisa mifupa ya mwanadamu, wa ilajiha, na hata kuiponya hiyo mifupa, fadlan an hufadhi ala jildi wa nadhafatihi, kwa sababu maadini ya fedha yana uwezo wa kuhifadhi, yani kwa maana ya kulinda usalama wa ngozi na hata kusafisha ngozi yenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ukivaa pete ya fedha ikatengeneza nishati katika mwili wako, mwili ukatoa jasho pamoja na mafuta, kwa hali ya namna hii mwili utanusurika kutokana na sumu za aina mbalimbali, lakini kadhalika itakuwa ni kinga katika ngozi yako na usafi wa ngozi yenyewe biidhnillah. Ndio maana utaona ile pete ya fedha baada ya masiku kadhaa utaikuta inabadili rangi, manake ndio inanyonya yale yani zile sumu ambazo bila shaka zinaweza kuwa hatari na athari katika mwili wako katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
Naam.
Utaona inakuwa na rangi kama ya kijivu hivi au inapoteza ile rangi yake ya asili ya fedha, basi ujue ni tatizo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa inanyonya na inavuta kwa sababu madini haya yanafanya kazi hiyo katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini tadkhulu juz'iyatul fidda aljisma abri aljildi, lakini kadhalika na zile juz'iyat. Tukizungumzia juz'iyat tunazungumza zile atom zake, vipande vipande vya atom ya madini ya fedha huwa vina uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu kupitia katika ngozi ya mwanadamu. Tunakwenda sawa? Watanqulu khasaisuhu alilajia, na hali hiyo ikifanya hivyo sasa, vile viatom vinavyofanya vinatengeneza matibabu tena yaliokuwa maalum kabisa, wa min bainiha takhfifu alalam, na miongoni mwake ni kuondosha maumivu katika mwili wa mwanadamu. Yani ukivaa pete ya fedha katika mwili wako, hasa we mwanamume, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii pia ina uwezo wa kupunguza maumivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tena ila jismi linsani, katika mwili wa mwanadamu. Kisha mashekh zetu wakatuambia Tustakhdamu alfiddatu litathhiri wa qatli albakteria, lakini kadhalika hutumika pete ya fedha kwa ajili ya kusafisha mwili wa mwanadamu na hata kuua bakteria. Tunaona sawa? Kuua nini? Ukivaa pete ya fedha, basi hii ina uwezo wa kusafisha mwili kwa kuwa inatoa sumu, lakini kadhalika vile vile ina uwezo wa kuua bakteria wa aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni madini ya nini? Ya fedha biidhnillah, ambayo alikuwa Bwana Mtume Muhammadin akivaa pete ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kisha mashekh zetu wakatuambia alfiddatu bikhasatin qatli aljarathimi alqawiya, lakini akasema ya kwamba hata fedha ina uwezo mzuri kabisa ya kuua jarathim. Jarathim manake tunazungumzia wale baadhi ya virus, tena alqawia, wenye nguvu kabisa. Kwa mtu anayevaa pete ya fedha vizuri kabisa kwa taratibu zake, mwili unatengeneza haya ambayo tuliyoyaeleza hapa biidhna. Na hii bil aqali ni kwa uchache tu, lakini kuna mengi ambayo tutakuja kuendelea kuyaona hapa kutokana na mifumo wa aina ya madini mbalimbali ambayo mwanadamu anaweza kuyavaa. Na fedha ni halali kuvaa kwa mwanamume, lakini kadhalika pete ya dhahabu si halali kwa mwanamume kwa sababu ina hatari. Tukija kuona hapa mtu akivaa pete ya dhahabu kama ni mwanamume ana hatari ya kuwa mtu wa mauzauza, ana hatari ya kuwa shoga, ndo maana yake. Sawa? Ukiliona jitu li mwanaume linavaa dhahabu, hilo lina hatari, wakati wote linaweza likawa bwabwa hilo. Ndo maana yake. Sasa ili kama unataka kuvaa pete, vaa pete ya fedha, vaa pete ya, kuna baadhi ya maadini tutayaeleza hapa ambayo sheria na dini tukufu ya Kiislamu haina tatizo, imeruhusu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapata kufahamu ya kwamba Mtume alikuwa akivaa pete, lakini pete ambayo alikuwa akivaa Bwana Mtume Muhammad ni pete yenye maadini ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa sawa? Tunakwenda sawa? Basi inshallah tutakuja kuona pia katika hizi pete ambazo zenye maadini haya na maadini mengine zinakuwaje, utaratibu wake unakwendaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo sio ya kukurupuka, sio ya kukurupuka. Kuna rumuzu alilmi, alama za uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Imethibiti kwa Mtume alikuwa anavaa pete ya fedha. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, wewe mwana sunna na wewe vaa pete ya fedha biidhnillah. Basi inshallah Allah atajalia kila la kheri biidhnillah. Na ndo mara nyingi ndo maana huwa tunasema ukimwona mtu anakuambia mimi ni mtu wa sunna, alafu sunna yenyewe ni ndevu tu na kanzu fupi, muongo mkubwa huyo, hakuna cha sunna, hakuna lolote, uongo mtupu. Ndio maana yake, sababu sunna ziko nyingi. Pete alokuwa akivaa Bwana Mtume ni ya nini? Kwa hiyo mtu akivaa pete ya fedha amefuata sunna ya nani? Wangapi mmewaona kwamba sisi tunafuata ile sunna ya Bwana Mtume wamevaa pete ya fedha? Hakuna. Sasa maana yake wewe useme tu kwamba unajitahidi kufanya yale unayoyaweza, acha na wengine wafanye yale wanayoyaweza. Isiwe unayoyafanya wewe ndio wanayofanya wenzako, sio. Wewe unakuaje bwana? Kwa lazima tusome vizuri haya majambo tuyajue kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Rejea kuyapata haya katika kitabu cha bwana mkubwa Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Tibu Nabawi, nenda katika harfu al-fa'i, kwa maana utaona Mtume alikuwa akivaa pete ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaendelea katika kufahamu, je, hii fedha pia Ina nini na nini vyenye manufaa katika jamii insha Allah. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.